بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Tuliahidi jana katika darasa yetu ya baada ya salati al-maghrib kukamilisha sehemu ya kauli za wanawachuoni wa Kiislamu, kauli zinazosherehesha na kufafanua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo yamepokelewa kwa sanad zilizo madhubuti, zilizo sahihi na watu wa kweli walio waaminifu, zikahifadhiwa hadithi hizo katika vitabu vya maulama wetu wakubwa wa Kiislamu wanaotegemewa. Hadithi kama tulivyoeleza katika darasa ya jana kwamba mtiririko wake zimekuja miongoni mwa hadithi hizo zikakataza wazi wazi kwa kauli zilizo wazi zisizo na mafumbo, kauli zilizo wazi ambazo hazina utata, zikiwakataza Waislamu kujenga misikiti juu ya makaburi au kuyaweka makaburi misikitini, na hadithi zilizo wazi wazi zilizokuja kukataza kuswali juu ya makaburi au kuswali kuyaelekea makaburi, na hadithi zilizokuja kuelezea wazi wazi kukataza kuyapaka chokaa makaburi na kuyakalia na kuyawashia taa na mfano mambo kama hayo ambayo yamekithiri hivi sasa katika wakati wetu, kana kwamba ndiyo mambo yaliyoamrishwa. Ukiwaona Waislamu namna wanavyofanya kwenye makaburi ya mashekhi zao na wakubwa wao wanaowaadhimisha, utaona vile wanavyofanya kana kwamba ndiyo sheria ilivyofunza. Kumbe sheria iko kinyume na wafanyavyo wao, na maalasaf ikawa yule ambaye hafanyi hivyo anaonekana kuwa ana roho ngumu, roho ya ususuwavu, hana heshima, hana adabu kwa wale waliokufa ambao ni watu wakubwa, mashekhe, maimamu, mawalii, masharifu. Onekana kaburi la shekhe mkubwa au sharifu limewekwa jiwe tu na udongo kama kawaida bila ya kujengewa. Inaonekana kana kwamba ametwezwa huyu, watu wake hawakumthamini, na lau wangemthamini basi wangejenga kuba juu yake, wangejenga majengo juu yake, wakalisitiri kaburi lake. Kwa hiyo umekuwa huo ndio utaratibu wa sawa, na hali ya kuwa ni kinyume na alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo lingine la kusikitisha zaidi ni kwamba wanaofanya mambo haya ndio wale ambao wanatarajiwa walikuwa wayakataze mambo haya, viongozi wa dini. Wao wakayanyamazia mambo haya, wakashirikiana na watu wa siasa na viongozi mbalimbali wakafanya hivyo. Bali yamefanyika hayo mpaka kwenye makaburi ya maimamu wakubwa ambao wao wenyewe misimamo yao iko kinyume na vile walivyofanya wao, na athari yake ni mbaya sana katika jamii. Sasa Jana tulisema tutakuja kuzisoma baadhi ya kauli za wanawachuoni wa Kiislamu. Miongoni mwa hao ni al-Imam Muhammad bin Ali ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala. Al-Imam ash-Shawkani ameandika kitabu kijidogo hiki, lakini ana vitabu vingi Imam ash-Shawkani kama As-Sayl, As-Sayl al-Jarrar, ana An-Nail, yani Nail al-Awtar, na vitabu vinginevyo katika fiqh na hadithi na fani mbalimbali. Lakini aliandika risala kidogo hiki akakiita Sharh as-Sudur fi tahrimi raf'i al-qubur. Sharh as-Sudur, kuzikunjua nyoyo katika kuelezea uharamu wa kuyanyanyua makaburi. Kitabu ambacho kina kurasa ambazo hazifiki 100, takriban karatasi 79 au kurasa 79. Katika ukurasa wa 17 wa kitabu hiki anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, inna raf'a al-quburi wa wad'a al-qibabi wal masajidi wal mashahidi 'alayha qad la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'ilahu taratan kama taqaddam. Hakika kuyanyanyua makaburi na kuweka makuba na misikiti na mashahidi juu yake, amewalani Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam wenye kuyafanya haya. Allah tabarak wa taala amejalia katika miji yetu fitnatul quburi ni ndogo sana ukilinganisha na miji mingine. Watu wanafanya makaburi yawekwa misikitini, makaburi yajengewa, lakini si hivyo unavyofikiria wewe. Katika miji mingine balaa lake ni kubwa zaidi. Majengo yanayojengwa juu ya makaburi ni ya thamani na gharama kubwa. Wengine wanajengewa makuba kama msikiti huu, ambapo hapo pana kaburi la shekhe fulani, sharifu fulani, walii fulani, tena kwa thamani kubwa, si kwa udongo na sementi watoke kasaruji basi maisha la, na vitu vya thamani. Au panajengwa minara ya thamani kubwa, si kaburi moja wala makaburi mawili wala matano wala 10 wala 100. Na katika watu waliofitiniwa na fitna hizo nchi za Misri, Al-Yaman, Iraq, Iran, huko sehemu za Uzbekistan, Tajikistan na sehemu nyingine nyingi katika ulimwengu, Morocco, wapi na sehemu mbalimbali. Lakini mara nyingi utakuta sehemu ambazo zimeathirika zaidi, kadhalika Sudan, sehemu ambazo zimeathirika zaidi na masala ya kubur ni miji ambayo watu wake imma mashia au masufi, ashia ar-rafidha au sufia. Wao ndio ambao wameamua kukhalifiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili wazi, dhahiri shahid. Wakaamua vyovyote itakavyokuwa na iwe, wakafanya hivyo kwa ujeuri tu. Sasa Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala, baada ya zile hadithi tulizozitaja, maegemeo yetu sisi si maneno ya Imamu Shawkani na wewe kutajia maneno ya imamu wako. Maegemeo yetu ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa yeye anafafanua kwa kuwa maneno yake yanaafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa ni hujja. Anasema hakika kuyanyanyua makaburi na kuweka makuba na misikiti na mashahidi juu yake, qad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ilahu tara kama taqaddam, amewalani Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam mwenye kufanya hayo mara fulani kama ilivyotangulia. Wa taratan qal, na mara nyingine amesema ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, Zimezidi ghadhabu za Allah juu ya watu ambao wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Fadaa alaihim bi an yashtadda ghadabu llahi alaihim. Iliposema ishtadda ghadabu llah, kwa maana ni dua pale, kuja kwa sigha ya khabar, lakini murad ni dua, kwamba ghadhabu za Allah ziwe zaidi kwa wale ambao, au zizidi ghadhabu za Allah kwa watu ambao wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Fadaa alaihim, wakawaapiza wao, bi an yashtadda ghadabu llahi alaihim bima faaluhu min hadhihi alma'siyah, akawaombea juu yao zizidi ghadhabu za Allah juu yao kwa sababu ya yale walioyatenda katika maasi. Wadhalika thabitun fi sahih, na hilo lenye kuthibiti katika sahihi. Kwa ukiangalia maneno haya, anaendelea, lakini maneno haya mpaka hapa alipofika, maneno yake yanaafikiana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetamka la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Kwa hiyo hakwenda nje na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha asema wataratan naha an dhalika, na mara nyingine amekataza hilo. Wataratan ba'atha man yahdimuhu, na mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallama amemtuma mwenye kwenda kulivunja, amewatuma watakaoyavunja hayo makaburi, amefanya hivyo. Na ni ile hadithi ambayo imepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu al-Hayyaj al-Asadi kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alimwambia, je, nikutume uende kufanya kazi ile ambayo alinituma mimi Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Kisha akambainishia kazi yenyewe, alla tadaa timthalan illa tamastahu wala qabran mushrifan illa sawaita. Kwa hiyo alimtuma Ali bin Abi Talib kwenda kuyavunja makaburi yaliyonyanyuliwa, na yeye Ali bin Abi Talib kwa kufuata sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtuma Abu al-Hayyaj al-Asadi. Kwa hiyo anasema, na mara nyingine akawatuma watu ambao watakwenda kuyavunja hayo makaburi. Wataratan ja'alahu min fi'li al-yahudi wan-nasara, na mara nyingine akayafanya kuwa ni matendo ya Mayahudi na Manasara. Wataratan qal, na mara nyingine alisema la tattakhidhu qabri wathana, msilifanye kaburi langu ni mzimu, mahali ambapo tunakwenda kuabudu. Kwenye mizimu watu huenda wakatoa makafara yao pale, wakapeleka maombi yao, wakachinja wanyama pale, ndio kwenye mzimu wanaofanya. Kwa hiyo kaburi langu mimi Allah lisifanywe namna hiyo, watu wakafikia wakafanya ndio sehemu ya kuabudu. Kisha akasema wataratan qala la tattakhidhu qabri idan ay mawsiman yajtami'una fihi, na mara nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msilifanye kaburi langu ni Eid, yani mahali pa msimu mkakusanyika hapo, kama sara yafaluhu kathiru min ubadi alqubur, asema kama wanavyofanya walivyokuwa wanafanya wengi katika wenye kuabudu makaburi. Yanatuthibitishia kwamba kuna watu wanaabudu makaburi. Wengi wenye kuabudu makaburi wanafanya hivyo. Yajalun, anasema yajaluna liman ya'taqiduna min al-amwat awqatan ma'lumatan yajtami'una fiha 'inda quburihim yatanassakuna laha almanasik wa ya'kufuna 'alayha. Asema wanawafanyia wale ambao wanawaitakidi katika wafu, wanawafanyia wakati maalum, wanawawekea wakati maalumu, wanakusanyika hapo mbele ya makaburi yao, wanafanya ibada ya kuchinja na wanafanya itikafu hapo. Yuko mtu mmoja ameandika risala kuhusiana na al-qubur, akataja idadi ya makaburi yanayoabudiwa duniani. Makaburi mengi yako Misri, mengine yako Sham, Syria huko, na mengine yako Iraq. Ni balaa kubwa. Na kuna makaburi kwa mwaka yanafanyiwa ziara na watu zaidi milioni 3. Idadi ya watu wanaokwenda kwenye makaburi hayo kufanya ibada ni kubwa zaidi pengine kuliko misimu mingine ya hija.
Mamilioni ya watu, kama kaburi za kina Ad-Dusuqi, Ahmad al-Badawi kule Misri na makaburi mengine. Watu wengi wanakwenda kuweka nadhiri, lakini sasa serikali zinanufaika kwa sababu zimefanywa ni sehemu za ziko chini ya wizara au vitengo vya utalii na mambo ya ukafu vile vile, wana nasibu zao. Kwa hiyo watu wanafunga safari kutoka miji mbalimbali wakienda kwa ajili ya kwenda kufanya ibada hapo, wanachinja. Na ikifika musimu ya Maulid, Maulid ya Badawi huko Masri, hadith wala haraj, ni watu maelfu kwa maelfu waliokuwa na matatizo ya mambo ya uzazi, waliokuwa na matatizo ya kazi zao na familia zao, waliokuwa na wagonjwa, waliokuwa na matatizo mbalimbali, wanamiminika wakiamini ya kwamba huko watakubaliwa maombi yao. Kwa hiyo ni mabalaa ambayo yanapatikana, watu wanafanya ni sehemu za ibada. Anasema hivi tena katika nyakati maalum, na watu hufunga safari mpaka kutoka huku Afrika Mashariki wakienda Yaman katika msimu maalum, wanasema wanakwenda kwenye hauli ya Nabiullahi Hud huko Hadramaut, watu wanakwenda kufanya ibada na shaddu rihal. Al-Imam al-Barkawi Muhiddin ana kijirisala kidogo hivi, huyo ameandika sana kuhusiana na masala ya ziyaratul quburi ash-shar'iyyah wash-shirkiyya. Al-Barkawi Muhiddin Muhammad al-Barkawi rahimahullah ta'ala anasema qad sarraha 'ammatu at-tawaif bin-nahi 'an bina'i al-masajid 'alayha ay 'ala al-qubur, kwa hakika wamesema wazi makundi ya wanawachuoni kauli ya kukatazwa kujenga misikiti juu ya makaburi, wassalati ilaiha, na kuswali kuyaelekea, mutaba'atan minhum lisunnati sahihati as-sariha, kwa ajili ya kufuata kwao sunna zilizokuwa wazi zilizo sahihi, sunna zilizo sahihi zilizo wazi. Wa nassa ashabu Ahmada wa Maliki والشافعي رحمهم الله بتحريم ذلك, na wamesema wazi, wameelezea kwa wazi wafuasi wa Imam Ahmad na Imamu Malik na Imamu Shafi'i uharamu wa hilo. Wa taifatun wa in atlaqat alkarahata lakin yanbaghi an tuhmal ala karahati at-tahrim, na kundi jingine ijapokuwa limetaja kauli ya umakuruhu, lakini kunatakikana ichukuliwe ile karaha kwa maana ya uharamu, ihsanan lidhanni bilulamai, kwa ajili ya kuwafanyia dhana nzuri wanawachuoni, wa alla yudhanna bihim, na kutokudhaniwa wao, an yujawizu fi'la ma tawatara an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la'nu fa'ilihi wan-nahyu anhu, kwa kutowadhania wao kuwa wanajuzisha kitendo ambacho zimekuja kwa wingi habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama za kuwalani wenye kulitenda hilo na kulikataza. Yaani usije ukasema kwamba mbona wasema makruhu na hadithi zimekuja kwa wingi. La, kwa kuwafanya ihsani wa dhann, kwa sababu mara nyingi wanawachuoni wa zamani wanakuambia hadha makruh, anakusudia kwamba hadha haram, wakifuata lugha na maneno ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kabairu dhunub, kaanza kwenye shirki, huququl walidain, kadhalika masala qatlu al-awlad, kadhalika az-zina, kadhalika qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil-haqq, kuiwa nafsi ambayo Allah ameiharamisha, kadhalika masala ya kula mali ya mayatima, kadhalika masala ya kupunguza vipimo, kadhalika masala yote akayataja hayo mpaka masala ya kibri na watu kuzungumza katika dini bila elimu. Kisha akasema kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, yote haya uovu wake mbele ya Mola wako ni makruh. Makruh kwa maana ni haram. Kwa na wao wametumia lugha hii ya makruhu wakikusudia karahatu tahrim, kwa sababu karaha ziko mbili, kuna karahatu tanzih na karahatu tahrim. Kwa hiyo anatuambia mwanachuoni huyu Al-Barkawi Kama alivyotangulia kusema tuliponukuu jana al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami kwamba maneno ya wanaochuoni yanayozungumzia umakuruhu wa kuyajengea makaburi au kuswali kuelekea au kuyaweka makaburi misikitini, maneno yale yaliposema makuruhu muradi wake ni uharamu. Yeye amesema hivyo, amesema maneno hayo. Kwa hiyo inabidi tuyachukue maneno hayo kwa maana hiyo, kwa sababu ni istilahi ambayo inafahamika, wa ila hadithi zatutosha sisi. Vipi awe amelaaniwa mtu kwa kufanya jambo makuruhu? Vipi mtu aambiwe kwamba amelaaniwa na huku tuambiwa ghadhabu za Allah zimeshtadi juu yake, zimezidi juu yake? Bila shaka itatangazwa laana na ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala kwa mtu aliyefanya kabira min kabair dhunub. Kadhalika al-Imamu Al-Alusi rahimahullahu taala katika tafsiri yake yeye amewajibu, kuna baadhi ya watu mara nyingi wanatafuta upenyo wa kujuzisha hata jambo lilikuwa haramu. Nasi iko sarih katika jambo kwamba hii ni haramu, basi akipata kijiupenyo kidogo tu atakitumia hicho hicho ili ahalalishe, hasa atakapokuwa yeye ni muhanga wa hilo, pengine ana tatizo hilo. Sasa kuna watu wanatumia aya ile katika Suratul Kahfi, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, wakasema wale ambao wameshinda katika jambo lao, tutafanya juu yao msikiti. Sasa hata hao wanaosema kwamba itikhadhi maana yake ni kusujudu, hapa katika lanattakhidhanna wanasema tutajenga. Hii ndio jambo la ajabu sasa, kwamba itikhadhi maana yake ni kujenga, hawasemi kwamba tutasujudu juu yake. Siku ile imekatazwa, la tattakhidhu qabri idan au la tattakhidhu qabri wathana au la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid. Jamaa, lazima ieleweke itikhadhi hapa kusujudu, wasema hivyo. Lakini huku Allah aliposema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, wanasema hapa nkujenga, wanasema tutajenga msikiti. Sasa si itikhadhi maana yake kusujudu? Mbona maneno yanabadilika badilika? Na wengine wanasema ujifanya na elimu sana, ajua sana sarfu, kwamba hii masjidi hii ya masajidi hapa au masjidi hapa si masjidi jengo, masjidi hapa ni kusujudu. Ujifanya ajua sana, lakini pia wanatumia aya hii qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, kwamba yafaa wao ashabu jamaa hawa jamaa zao ashabu kahfi hawa walisema watajenga juu yao msikiti. Sasa masjidi kwa maana kusujudu au maana msikiti? Tukubaliane kwanza. Kama watajenga juu yao msikiti, basi na kule imekatazwa katika hadithi, na wamelaaniwa Mayahudi na Manasara ahlul kitab kwa sababu ittakhadhu ala quburi anbiyaihim wa salihihim masjida au masajid. Tukikubaliana hilo basi kwamba kumbe kujenga juu msikiti juu ya kaburi kwa lisani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la haramu. Sasa tuje kwenye hao watu wa pangoni pamoja na mbwa wao. Allah tabaraka wa taala aliwafanya ni aya, akawafanya ni muujiza katika umma. Wale shababu waliokimbilia pangoni kwa sababu ya tauhid na kumkimbia mtawala muovu. Sasa baada ya kugundulika watu wale jamaa zao, na baada ya sasa kuwa mauti yamewakuta kweli, vizazi vilivyofuatia baada yao walipoligundua hilo wakasema, sasa sisi tutajenga juu yao, juu ya jengo lao msikiti, juu ya mahala pao hapa msikiti, lanattakhidhanna alaihim masjida. Lakini watu wenyewe waliambiwa, hakusema Allah subhanahu wa ta'ala kusema qala alladhina amanu, la, qala alladhina ghalabu ala amrihim, ahlul ghalaba, wakasema wale ambao wameshinda katika jambo, wana nguvu.
Wanasema tutajenga juu yao msikiti, tutajenga juu yao msikiti. Sasa swali linalokuja hapa, je, wao walikuwa wana mamlaka ya kuweka sheria? Na sisi tufahamu kwamba ahlul kitabi baada ya mitume wao wameweka mambo mengi na wakaondoa mambo mengi, wamehalalisha vilivyo haramu na wameharamisha vilivyo halali, bali walikuwa wakiwatii wale ahbaruhum wa ruhbanahum, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, kwa sababu wanawatii maulamaa wao na wale watawa wao katika maasi, wanaweka na kuondoa wanachokitaka. Yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, kazi yao ilikuwa ni hivyo. Bali warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Wana mambo mengi ambayo wameyaweka baada ya kuondoka mitume wao, ya haki na batili. Sasa hili walikuwa wanataka kulifanya ni jambo la haramu, ni jambo la haramu, na sisi limetudhihirikia kwamba ni jambo la haramu kwa sababu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atuambia wamelaaniwa Mayahudi na Manasara kwa sababu wameyafanya makaburi ya mitume wao kuwa ni misikiti. Si ndio hili sasa waliolisema walikuwa wakilifanya wao? Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq yanasadikisha hili kwamba ilikuwa ni tabia yao wao wanapokufa, idha mata fihim ar-rajulu salih ittakhadhu ala qabrihi masjida. Hii ndio ada yao walikuwa wakiifanya. Kwa hiyo wale waliposema vile lanattakhidhanna alaihim masjida, aya hii inasadikisha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Pia inasadikisha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika shiraru nnasi inda Allah idha mata fihim ar-rajulu salih banaw ala qabrihi masjida. Hao ni viumbe waovu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu akifa kwa wao mtu mwema wanajenga juu yake msikiti. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayapingani na aya hii kwa yule ambaye anataka ana ufahamu ulio sahihi. Sasa Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake inaitwa Ruhul Maani, alipoitaja aya hii akasema ustudilla bil aya ala jawazi al-bina'i ala quburi as-sulahai واتخاذ مسجد عليها وجواز الصلاة فيها. وممن ذكر ذلك الشهاب الخفاجي في حواشيه على البيضاوي، وهو قول باطل عاطل فاسد كاسد. Imamu Al-Alusi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Ruhul Maani anasema wastudilla bil aya, na imetolewa dalili kwa aya hii ala jawazi albinai ala quburi sulahai, juu ya kufaa kujenga juu ya makaburi ya watu wema, watikhadhi masjidin alaiha, na kufanya msikiti juu yake, wa jawazi salati fiha, na kufaa kuswali humo. Kuna watu wanataka kuitumia aya hii kama ndio ushahidi wa jambo hilo. Sasa anasema wa mimman dhakara dhalika, na miongoni mwa waliolitaja hilo Ashihabu al-Khafaji, ni Shihabuddin al-Khafaji fi hawashihi ala al-Baydawi, katika hashia yake juu ya al-Baydawi, tafsiri ya al-Baydawi. Wa huwa qawlun batilun, nayo ni kauli batil, atilun, iliyoatilika, yani isiyo na kazi, haina maana yoyote. Fasidun, kauli mbaya, kasidun, iliyodorora, haina faida. Kauli batil, atil, fasidun, kasidun, kauli mbovu kabisa. Haifai kwa mtu kuegemea kauli kama hiyo baada ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Haifai mtu kuegemea katika jambo hili. Kuna wale wanasema hivi, sasa mbona imetajwa kule qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, alafu haikusemwa chochote. Kama ingekuwa shirki, kwa nini imenyamaziwa? Haijanyamaziwa. Nani kakwambia imenyamaziwa? Alafu sisi tunaosema hivi, tunapochukua kauli hii ya Mtume swalla sallama kukataza kuyajengea makaburi au kujenga misikiti juu ya makaburi, hatusemi kwamba mujarradi wa kujenga ni shirki. Kakwambia nani? Sio shirki. Kufanya hivyo ni haramu na ni njia ya kupelekea katika shirki. Hii ni dharia, njia ambayo itapeleka kuwapelekea watu kwenye shirki. Ni haramu, ni jambo la haramu, na ushahidi wa kwamba ni haramu, la'ana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Kwa hiyo jambo la haramu lilifanyika na waliolifanya ni watu katika umma zile zilizopita kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haikuwa ni sheria kwao. Mtu asije akasema kwamba basi hiyo ilikuwa ni sheria yao, wa shari'atu man qablana, na sheria waliokuwa kabla yetu. La, kama ingekuwa ni sheria ya waliokuwa kabla yetu, basi isingestahiki juu yao laana. Ni wao walivumbua mambo wakayaweka ambayo hawakufundishwa na mitume wao. Walikuja watu wajifanya ni mahodari wao, waweza kuweka na waweza kuondoa na waweza kuhalalisha na kuharamisha. Walikuwepo watu wa aina hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akawalaani kwa hilo. Labda mtuambie tuzifute hadithi zote hizi zilizo kwenye vitabu kwa sababu eti ahlul kitabi walifanya. Tuzifute hadithi zote, hazina maana hizo, kwa sababu kina Petro walifanya. Alafu kutabaki nini katika Uislamu? Kwa hiyo la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Kwa hiyo al-Imamu al-Alusi aligundua hili jambo kwamba kuna watu watakupita kwenye upenyo huu wakidai kwamba yafaa, mbona qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida. Alafu kwa sababu ni watu wa batili watafsiri hivyo hivyo, wakasema wale ambao wameshinda katika jambo lao tutafanya, tutajenga juu yao msikiti. Wakija huku ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, hapa ittakhadhu makubura anbiya, hapa ni kusujudu, walikuwa wanasujudu hao. Jamani, kuna bana huku bado ni hapa kusujudu. Sasa hata tuelewe hawa watu wataka nini. Iko haja ya kuwaita kuwasikiliza, jamani, hivi nyinyi mtaka nini? Hebu tuambieni hasa katika huu mpango wenu huu wa kuhuisha makaburi kwa kasi kabisa na kuyajengea, mwataka kitu gani? Na kukusanyika hapo, mkala hapo, mkachinja hapo, mkapiga madufu. Maana katika hauli zao wanakusanyika kutoka miji mbalimbali, wanakwenda ile siku aliyokufa fulani, basi wanakusanyika hapo na madufu yao na firimbi zao. Utaona wanapiga na firimbi pia, si kwamba wapiga msikitini tu, mpaka katika makaburi wakifika wapiga na firimbi, kwa sababu alikuwa huyu ni katika ahlu tariqa, alikuwa ni mwenzetu, ni mambo yake haya. Sasa leo itabidi tumtumbuize, atatumbuizwa pale kwa nyimbo mbalimbali na firimbi watapiga, wanafanya hivyo. Si masala ya kuzua, ukifuatilia kwa kina kabisa utayaona hayo yanafanyika, na hatujui wameyatoa nchi gani. Maana kusema kwa kitabu gani, hakuna kitabu. Mafunzo gani, hakuna mafunzo. Wameyatoa nchi gani ndio hatujui. Sasa tutuambia wao, haya mambo tumeyarithi sisi kutoka kwa fulani, nchi fulani. Kisha anasema Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala, haya utayapata kwenye juzu ya 11 ukurasa wa 196 kwenye tafsiri ya aya ile qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida, ni suratul Kahf. Ukirejea maelezo utayapata. Lakini anasema paadhiniwe kwanza, kutoa adhana umefika. Naam, Al-Imam Al-Alusi rahimahullahu ta'ala anaendelea katika maelezo yake, anasema wa bil jumla la yanbaghi liman lahu adna rushd an yadhhaba ila khilafi ma nataqat bihi al-akhbar as-sahiha. Nasaha nzuri kabisa anaeleza Imam, anasema kwa ujumla Haitakikani kwa mtu mwenye uongofu mdogo tu, mwenye ufahamu mdogo tu akawa na uongofu, an yadhhaba ila khilafi ma nataqat bihi al-akhbaru as-sahiha wal atharu as-sariha, kwenda kinyume, haitakikani kwenda kinyume na zilivyotamka hadithi sahihi na athari zilizo wazi wazi, yani zile akwali za masahaba na tabi'in. Haitakikani kwa mtu mwenye uongofu japokuwa mdogo tu kwenda kinyume na hadithi zilizokuwa sahihi na athari zilizo wazi, muawilan ala alistidlali bihadhihi alaya, kwa kutegemea kutolea dalili kwa kutumia aya hii. Mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya namna hiyo. Fa inna dhalika fil ghiwaya ghayatun wa fi qillati nuha nihayatun, kwa sababu kuna katika hilo upotovu wa mwisho kabisa na uchache wa akili uliofikia ukomo. Yani kufanya hivyo ni ushahidi wa kwamba huyu amefika kwenye upotofu mwisho, hakuna tena njia nyingine, amegota katika upotevu, na katika uchache wa akili pia amefikia mwisho, hamna kitu kabisa, zero. Walaqad ra'aytu man yubihu ma yaf'aluhu aljahlatu fi quburi as-salihin min ishrafiha wa binaiha biljis wal ajur, asema kwa hakika nimewaona wanaohalalisha yale yanayofanywa na wajinga. Kuna mambo yanayofanywa na wajinga. Sasa nimeona, asema nimewaona wanaohalalisha yale yanayofanywa na wajinga, fi quburi salihin, katika makaburi ya watu wema, min ishrafiha, katika kuyanyanyua juu, wa binaiha biljis wal ajur, na kuyajengea kwa majasi na chokaa, wa ta'liqi alqanadil alaiha, na kutundika au kuning'iniza kandili juu yake, watawafi biha, na kufanya tawafu katika hayo makaburi. Mpaka leo hii kazi ya kufanya tawafu kwenye makaburi iko. Kuna watu wakifika kwenye makaburi ya mabwana wakubwa wanafanya tawafu kama vile katika Alkaaba. Ndio maana nikasema alhamdulillah, huku kwetu vituko hivi havijafika. Yako mengine yanayofanyika ya shirki na mengineyo, lakini hili la kutufu hili huku kwetu halipo. Labda pengine hao mabwana wakubwa wa aina hiyo hakuna. Na wanafanya tawafu. Idris, imeanza mwaka gani? Allahu almusta'an. Basi ndio mambo ya kuambukizana haya. Wastilamiha, na kuyagusa hayo makaburi, walijtimai indaha fi awqatin makhsusa, na kukusanyika mbele zake katika nyakati maalumu, ila ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, muhtajjan bihadhihi alayati alkarima, kwa kuitolea hoja aya hii tukufu. Kisha akasema wa kullu dhalika, yote hayo, muhaddatun lillahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, yote hayo ni kupingana na Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wabtida'u dinin lam ya'dhan bihi Allah azza wa jalla, na ni kuzusha katika dini ya Allah yale ambayo hakuyaruhusu Allah tabaraka wa taala. Wayakfika fi ma'rifati alhaqi tatabbu'u ma sana'a ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi qabrihi sallallahu alayhi wasallam, na inakutosha wewe katika kuijua haki kufuatilia kile walichokifanya masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye kaburi la mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wa huwa afdalu qabrin ala wajhi al-ard, nalo ndilo kaburi bora zaidi juu ya uso wa ardhi. Hakuna kabri iliyo bora zaidi kuliko kaburi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Walwuqufu ala af'alihim fi ziyaratihim lahu wassalamu alayhi sallallahu alayhi wasallam, na kujua vitendo vyao na ziara zao kwenye kaburi lake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatatabba dhalika wa ta'ammal ma huna wa ma hunak, wallahu subhanahu wa ta'ala yatawalla hudak. Basi fuatilia hilo na uzingatie kile kilichopo hapa na kilichopo huko. Yani fuatilia hiyo habari, namna masahaba walivyomzika mtume sallallahu alaihi wasallam, namna kabri ya mtume ilivyokuwa, ziara yao wanapokwenda kumzuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu fuatilia hilo, alafu utaona kile kilichofanyika na wale na haya yanayofanywa na watu wengine hivi sasa. Utaona ma huna wa ma hunak, wallahu subhanahu wa ta'ala yatawalla hudak.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetawalia uongofu wako, atawalia, atakuongoza. Tutaona mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanyiwa hivi, mbona hao wafanya hivi, mbona masahaba wao walipomzika Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakujenga juu ya kaburi lake, mbona masahaba wanapozuru kaburi wanatoa salamu tu wakaondoka, hawafanyi tawafu, hawasimami wakaomba wakanyanyua mikono wakaomba kwa baraka ya mahala pale, ya Rabbi tutakabalie dua zetu, au wakaweka nadhiri pale, mbona hawakufanya hivyo? Yani atazame haya, atazame haya, atazama haya. Na pia walikuwa wakijichunga kuswali kulielekea kaburi. Yote haya wameyafanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini sisi tuwaona hawa waliokuja baada yetu ni bora zaidi, kwa hiyo tuwafanyia vishindo vikubwa zaidi kuliko waliofanya masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwisho namalizia na maelezo ya Imamu al-Barkawi rahimahullahu ta'ala anapofanya uwiano, anasema waman jamaa baina sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi alqubur. Haya yaliyotangulia ilikuwa ni maneno ya Imam al-Alusi, yako ndani ya tafsiri yake Ruhul Maani, ni maneno ya al-Imam al-Alusi rahimahullahu ta'ala. Na masufi wanamkubali sana al-Imam al-Alusi, na ni imam, ni bingwa katika mambo ya tafsiri na lugha, imam, na familia yao ni familia ya ilmu. Huyu al-Alusi sahibu tafsir, kadhalika Nu'man al-Alusi mwenye kitabu Jala'ul Ainain fi Muhakamati al-Ahmadain, pale alipokuwa matusi yamezidi kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na hasa matusi ya al-Imam Ibn Hajari al-Haytami kwenye kitabu chake Al-Fatawa al-Hadithiyya, yeye akaandika risala Jala'ul Ainain fi Muhakamati al-Ahmadain, Ahmad ibn Hajar na Ahmad ibn Abd salam ibn Taymiyyah, alafu akaanza kubatilisha iftiraat na uongo na matusi aliyoleta Ibn Hajar, Ahmad Ibn Hajar al-Haytami dhidi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kitabu mujallad kizuri, talibul ilm anatakiwa awe nacho. Kadhalika kuna al-Alusi mwingine yule mwenye Tarikhu Najd, Tarikhu Najd ya al-Alusi, kitabu kizuri pia vile katika Ahlus Sunna. Kwa hiyo hawa wako watatu na wote ni watu wa ilmu, wote ni watu wa ilmu, ni maulama. Huyu ni mkubwa wao, ndio babu yao, babu huyu ni babu wa huyu mwenye Tarikhu Najd na vitabu vinginevyo. Kwa hiyo masufi wanamkubali sana. Haya maneno tulitangulia kuyataja ni maneno yake kwenye tafsiri inayofahamika Ruhul Maani. Sasa tunakwenda kwa al-Imamu Muhiddin Muhammad al-Barkawi rahimahullahu ta'ala, anasema waman jamaa baina sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi al-quburi wama amara bihi wa naha anhu, na mwenye kukusanya baina ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu makaburi na yale aliyoyaamrisha na yale aliyokataza, wama kana alayhi sahabatu wattabi'una lahum biihsan, na yale waliokuwa nayo masahaba na waliowafuatia wao kwa wema, wa baina ma alayhi aktharu nnasi yawma, na baina yale ambayo wako nayo watu hii leo, wengi katika watu hii leo, raa ahadahuma mudadan lilakhar, ataona moja lao lenye kupingana na jingine. Yani ukitazama sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wa masahaba na tabi'in, namna walivyokuwa wakifanya katika makaburi wanapozikana na kufanya ziara za makaburi, namna wanavyoyachukulia makaburi, alafu na namna walivyo Waislamu wengi hivi leo, ataona hali hii inapingana na hali hii. Raa ahadahuma mudaddan lilakhar, ataona moja lao lenye kupingana na jingine, bihaithu la yajtamiani abada, kwa sifa hayawezi kukusanyika hata kidogo, kwa sifa hayakutani. Anasema fa innahu sallallahu alayhi wasallam naha anis salati ila alqubur wa hum yukhalifunahu wa yusalluna indaha. Anasema kwa sababu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuswali kuelekea makaburi, lakini wao wamemukhalifu, wanaswali mbele zake. La tusallu ila alquburi, wasema sisi tutaswali, na kweli wanaswali. Kwani sisi hatukumkusudia yeye. Umemkusudia nani?
Kitu kinachokuwepo pale kinakatazwa ule mushabaha. Ndio maana tunakatazwa sisi tusiswali sunna ambayo haina sababu yoyote wakati wa tuluu shams na wakati wa ghurubu shams, kwa sababu kuna mushabaha, kujifananisha na wenye kuabudu moto, wenye kuabudu jua. Kama vile tulivyokatazwa tusiswali mbele ya sanamu, ni mamoja umelikusudia au hukulikusudia. Sanamu liko mbele yako, haifai kuswali pale. Unasema mimi nia yangu iko kwa Allah tabaraka wa taala, hii ni sanamu tu. La, la yajuz. Kwa nini? Kwa sababu kuna mushabaha tayari, kuna kujifananisha pale na wenye kuabudu masanamu. Kwa hiyo kama ikiwa nia yako ni lile kaburi au nia yako ni ile sanamu, kwamba kuna baraka fulani utaipata, ile ni shirkul akbar, kutoka kwenye Uislamu. Haya ameeleza Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala. Kama nitafanikiwa kufika huko mbeleni kuyataja, basi nitasoma japo kwa kauli moja Imam Suyuti insha Allah. Lakini sasa anaendelea kwamba hawa wamekatazwa msifanye hivi, hawa lakini wanafanya hivyo hivyo. Msiswali kuelekea makaburi, wanafanya. Alafu wanaleta hoja za kitoto kabisa, hoja zao za kitoto kabisa. Kwani hapa mpaka Maka kuna makaburi mangapi? Sasa msiseme mkisema kwamba msielekee makaburi, hapa mpaka Maka kuna makaburi mangapi? Sijui wanaelewa wanachokisema au hawaelewi. Umefahamu? Tatizo ni uelewa au ni hawa ya nafsi. Yaani mtu anajua lakini ili mradi tu avivize vivize hivi, alafu wale wajinga watengeza vichwa wanasema ona kama vile wameelewa kweli, hoja kweli kweli kwamba makaburi mengi tu. Sasa basi nyinyi mnaelekea. Wanaha an ittikhadhi almasajid alaiha wa hum yukhalifunahu wa yabnuna alaiha masajid wa yusammunaha mashahid, na amewakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kujenga misikiti juu yake, lakini wao wana mukhalifu, wanajenga juu yake misikiti na wanaita kuwa ni mashahid. Mukhalafa. Wanaha an iqadi surudi alaiha, na amewakataza kuwashataa juu yake, wa hum yukhalifunahu, na wao wana mukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayuqiduna alaiha alqanadil washumua bal yuwaqifuna lidhalika awqafa, na wamemukhalifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo, wanawasha kandili na mishumaa juu yake, bali wanaweka wakfu kwa ajili ya hilo, wanaweka wakfu. Na makaburi makubwa makubwa yanaweka mataa na wakfu kwamba, bali kuna makaburi mpaka mafeni ndani yao, kama feni kila kitu. Kuna baadhi ya makaburi kama kule Abu Dhabi, kaburi pana watu wameajiriwa wanasoma Qur'ani pale masaa 24. Tumeajiriwa kutoka Misri, mashekhi wanne watano maqurra wako pale wanasoma Qur'ani. Ikifika wakati wa adhana atasimama, ataswaliwa, ikisha tu anarudi anasoma. Wako shift. Huwa ataingia shift yake masaa 6 au masaa mangapi atasoma, ataingia mwingine, inaendelea tu. Ni watu wanasoma wameweka tape, watu wa kusoma sasa. Kila utakapokwenda utasikia Qur'ani inasoma. Na kaburi limejengwa, limejengewa kikweli kweli. Haya, na taa za waka. Wa amara bitaswiyatiha wa hum yukhalifunahu, amewaamrisha kusawazisha makaburi, lakini wao wana mukhalifu. Wayarfa'unaha min al-ardi kalbayt, na wanayanyanyua makaburi juu ya ardhi kama nyumba. Wanaha an tajsisiha walbinai alaiha wa hum yukhalifunahu, na amewakataza kuyapaka jasi na kujengea juu yake, lakini wao wana mukhalifu. Wayujassisunaha wayaqiduna alaiha alqibab, na wana mukhalifu, wanapaka jasi, yani chokaa wanapaka na wanaweka makuba juu yake. Wanaha an ittikhadhiha ida, na amewakataza kuyafanya ni Eid, yani msimu, ikawa watu kila msimu fulani wanakwenda. Wahum yukhalifunahu wayattakhidhunaha ida, na lakini wao wana mukhalifu na wanayafanya kwamba ni msimu. Wayajtamiuna laha, na wanakusanyika kwa ajili yake, kajtimaihim lilidi wa akthar, kama kukusanyika kwao kwa ajili ya sikukuu na zaidi. Walhasil annahum munaqiduna lima amara bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa naha anhu, na natija yote hayo ni kwamba wao ni wenye kugongana na kile alichokiamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama na aliyowakataza. Wa muhadduna lima jaa bihi, na ni wenye kupingana na kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yanapatikana kwenye kitabu Ziyaratul Quburi ash-Shar'iyya wash-Shirkiyya Katika ukurasa wa 19 mpaka ukurasa wa 20. Kitabu hiki kidogo lakini kina fawaidi nyingi kuhusiana na masala ya makaburi. Tamalizia na kauli ya Imam Suyuti rahimahullah ta'ala. Imam Suyuti ni katika wanawachuoni wakubwa wa Kishafiia katika mutaakhirin. Leo ukisikia misikitini huko kuna Jalaleni mahali fulani Ramadhani, Jalaleni, basi hiyo Jalaleni katika walioiandika mmoja wapo ni Imam Suyuti, kwa wawili, Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin Suyuti. Sasa al-Imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala ana risala kuja nao siku moja inaitwa al-Ittiba', al-amru bil-ittiba' wan-nahyu 'anil ibtida'. Risala nzuri amezungumza masala ya kufuata sunna. Anasema al-Imam Suyuti rahimahullah, wa amma bina'u al-masajid 'alayha, na ama kujenga misikiti juu ya makaburi, wa ish'alu al-qanadil washumu'i au suruji indaha, na kuwasha kandili au mishumaa na taa mbele zake, faqad lu'ina fa'iluhu, hakika amelaaniwa mwenye kulifanya, kama jaa 'ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasarraha 'ammatu ulamai at-tawaif bin-nahi 'an dhalik, na wakasema wazi wote katika wanawachuoni wa umma, katika makundi ya wanawachuoni kukatazwa hilo, mutaba'atan lil ahadithi alwarida fi nahyi an dhalika, kwa ajili ya kuzifuata hadithi zilizokuja katika kuyakataza hayo. Wala raiba fil qat'i bitahrimihi, na wala hapana shaka katika kukata kauli ya uharamu wake, kwamba haya yaliyotajwa ni haramu. Hakuna shaka kwamba tukikata kauli kwamba haya ni haramu, hiyo ni kauli ya sawa kabisa. Al-Imam Suyuti katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba' kwenye ukurasa wa 134, na amesema tena katika ukurasa wa 129 mpaka 130, wa fil babi, na kuna katika mlango huu ahadithu kathiratun wa athar, hadithi nyingi na athari nyingi. Fahadhihi almasajidu almabniyatu ala alquburi yataayanu izalatuha, asema na hii misikiti iliyojengwa juu ya makaburi inalazimu kuondolewa kwake, msikiti ivunjwe. Wa hadha mimma la khilafa fihi baina alulamai almarufin, asema na hili ni katika yale ambayo hayana khilafu, hakuna makindano ndani yake baina ya maulamaa walio maarufu. Watukrahu salatu fiha min ghairi khilafi, na ni makruhu kuswali ndani ya msikiti hiyo bila ya khilafu. Wala tasihhu an al-Imam Ahmad fi dhahiri madhhabi, na wala haitasihi swala katika madhhabi Imam Ahmad katika iliyokuwa dhahiri katika madhhabi yake, liajli an-nahyi wal-la'ni al-warid fi dhalik, kwa sababu kwa ajili ya laana na makatazo yaliyokuja katika hilo. Akaendelea Al-Imam huyu katika kitabu chake kurasa 134 akasema, wakadhalika iqadu al-masabihi kas-suruji wash-sham'i wal-qanadil fi hadhihi al-mashahid wat-turbi fala khilafa fi an-nahy al-warid fi dhalik wa fa'iluhu mal'unun ala lisani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala yajuzu al-wafa'u bima nadhara min zaytin wa sham'in wa ghayri dhalik bal mujibuhu mujibu nadhri al-ma'siyah. وكذلك الصلاة عندها مكروهة وإن لم يبنى عليها مسجد فإن كل موضع يصلى فيه فهو مسجد وإن لم يكن هناك بناء. Anasema na hali kadhalika kuwasha taa, mishumaa, kandili kwenye makaburi, hakuna khilafu kuhusu makatazo yaliyokuja katika hilo, na mwenye kufanya ni mwenye kulaaniwa kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala haifai kutekeleza aliyeweka nadhiri ya mafuta na mshumaa na visivyokuwa hivyo, bali lenye kuwajibisha hilo ni kama lenye kuwajibisha nadhiri ya maasi, yani haifai kuitekeleza. Halikadhalika kuswali mbele zake ni makuruhu, ijapokuwa haukujengwa juu yake msikiti, kwa sababu kila mahali ambapo panaswaliwa ndani yake ni msikiti, hata kama hakuna jengo. Kisha akasema wa hadhihi al-illatu allati liajliha naha ash-shari'u hiya allati awqa'at kathiran min al-umami fi ash-shirk al-akbar au fi ma dunahu. Maneno makubwa kabisa. Anasema na sababu hii ambayo kwa ajili yake sheria imekataza kwamba msiswali kuelekea makaburi, msiweke makaburi msikitini, msijenge juu yake makaburi msikiti. Asema sababu hii ambayo kwa ajili yake sheria imekataza ndiyo ambayo imewaingiza wengi katika umma kwenye shirki Kwenye shirki kubwa au iliyo chini yake. Umma mwingi na umma zilizotangulia huko nyuma zimeingia katika shirki kwa sababu ya jambo la makaburi. Walihadha tajidu aqwaman kathiratan min ad-dallin. Sikilize, anasema na kwa sababu hii utawakuta watu wengi miongoni mwa waliopotea, na kwa sababu hii utawakuta wengi miongoni mwa waliopotea, yatadarrauna inda qabri salihin, wananyenyekea kwenye makaburi ya watu wema, wayakhshaun, na wanadhalilika, wayabuduna biqulubihim, na wanaabudu kwa nyoyo zao, ibadatan la yafalunaha fi buyuti llahi almasajid, ibada ambazo hawazifanyi kwenye nyumba za Allah hali ya kuwa imetukuka, ambayo ni misikiti. Mtu anapokuwa kwenye kabri ya sharifu fulani na shekhe fulani anakuwa mnyenyekevu kuliko anapokuwa msikitini. Si mimi anasema, ni Imam Suyuti na maelezo yake kwenye kitabu Al-Amru bil-Ittiba. Anasema bal wala fil ashar, bali hata katika nyakati za usiku mwingi, baina yadai Allahi ta'ala, mbele ya Allah aliyekuwa ametukuka. Wayarjuna min as-salati indaha, na wanatarajia katika swala mbele zake kwenye haya makaburi, wa duai, na katika kuomba dua, ma la yarjunahu fil masajid allati tushaddu ilaiha ar-rihal, kile ambacho hawakitarajii katika misikiti ambayo hufungiwa safari. Yani ile hali anayoipata kwenye kabri ya bwana fulani mwenye fulani, na ule unyenyekevu unaomjia ni zaidi zaidi hata anapokuwa katika msikiti wa Maka au Madina au Masjid al-Aqsa. فهذه المفسدة هي التي حسم النبي صلى الله عليه وسلم مادته. Ufisadi huu ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikata mada yake, ule mzizi wake ameukata. Hatta naha anis salati fil maqbara mutlaqa, mpaka akakataza kuswali katika makaburi kwa hali yoyote ile. Wa in lam yaqsud almusalli barakata albuq'ati, wa in lam yaqsud almusalli barakata albuq'ati ولا ذلك المكان سدا للذريعة إلى تلك المفسدة التي من أجلها عبدت الأوثان. Asema ufisadi huu ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikata mada yake, mzizi wake, mpaka akakataza kuswali kwenye makaburi kwa hali yoyote, hata kama mwenye kuswali hakukusudia kupata baraka ya sehemu hiyo wala mahali hapo, kwa ajili ya kuziba na kuizuia kuziba njia yenye kupelekea kwenye uharibifu ambao kwa ajili yake iliabudiwa mizimu. Wa amma in qasada al-insanu salata indaha, ama mtu akikusudia kuswali mbele ya kaburi, au duaa li nafsihi fi muhimmatihi wa hawaijihi mutabarrikan biha rajiyan lilijabati indaha, au kujiombea yeye mwenyewe haja zake hali ya kutabaruku na makaburi hayo na kutarajia kujibiwa mbele zake. Fahadha ainu almuhaddati lillahi wa rasuli, asema hii ndiyo dhati ya kupingana na Allah na mtume wake. Walmukhalafati lidinihi wa shar'ihi, na kukhalifiana dini yake na sheria yake. Wabtida'u dini lam ya'dhan bihi Allah wala rasuluhu wala a'immatu almuslimin almuttabi'ina atharahu wa sunanahu. Anasema na vile vile ni kuzusha dini ambayo hakuidhinisha, hakuiruhusu Allah wala mtume wake wala maimamu wa Kiislamu wenye kufuata athari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna zake. Fa in qasada alqubur lid-du'a, fa in qasada alqubur lid-du'a rajaa al-ijaba famanhiyun anhu wa huwa ila at-tahrim aqrab. Na akitarajia katika makaburi kuomba na kutarajia kujibiwa, hilo limekatazwa na hilo liko karibu zaidi na uharamu. Kwa hiyo haya ni maneno ya wanawachuoni wa Kiislamu kuhusiana na hadithi hizi nilizozitaja hapa. Ni baadhi, ni kauli chache, lakini wanawachuoni wamezungumza maneno mengi mengi mengi, walkalamu yatuli. Lau kama utakusanya akwali za wanawachuoni kuhusiana na uharamu wa as-salatu ila al-qubur, hapa sijamtaja Ibn Taymiyyah wala Ibn Qayyim wala Muhammad bin Abdul Wahhab wala Ibn Baz wala Albani wala Ibn Uthaymeen wala Muqbil wala nani, kwa sababu hawa wote kwenu nyinyi mawahabi, hawafai. Hawa kina Suyuti, kina Ibn Hajar al-Haytami, wakina An-Nawawi na wengineo katika wanawachuoni ambao nyinyi mnawakubali, ndio wanaozungumza maneno haya kuhusu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kukatazwa wasiswali kuelekea makaburi, wasiyajengee makaburi. Msiba umekuwa mkubwa Kwa sababu watu hawasikii, ndio wanashamiri. Utaona kana kwamba ni jambo ambalo limeruhusiwa na ni sunna muttabaa. Allahu almusta'an, nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo tutaishia hapa, alhamdu wal minna, lakini maneno yatakiwa kuhaririwa haya vizuri kabisa, ikiwezekana tutoe risala maalum katika mambo haya, yakijibu shubuhati mbalimbali na kutaja hadithi na akwali za wanawachuoni katika suala hili. Huenda Allah tabaraka wa taala akawanufaisha waja wake wanaotaka kheri, kutaka kujua usawa uko wapi, wakanufaika na haya ambayo yamefanyika, pamoja na kwamba juhudi za wanawachuoni ni kubwa na mambo yamefanyika huko nyuma kwa wingi, watu wameandika, wanachuoni wamekataza, basi kukusanya zile juhudi zao na kuzileta katika lugha nyepesi, pengine wawili watatu wakaelewa, ikawa ni sababu ya kupata hidayah. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.